Hapa tuko nyumbani kwa mwenezi wa CCM tawi la Msufini, ndugu Sylvester Daudi, naye amekutwa na tatizo hili la kimbunga cha Hidaya. Mnazi umeangukia nyumba yake kama mnavyoona kwamba haiko vizuri, na sisi kama Chama cha Mapinduzi, katibu wa wazazi wa wilaya nikiongozana na ofisi ya mbunge, tunapita kuhakikisha tunazitizama hizi nyumba zilizopata changamoto, halafu tutazipeleka ngazi zinazohusika na kuona namna gani wanapata msaada. Kwa kweli ndugu Sylvester, kiongozi wetu, pole sana na changamoto hii, lakini Chama cha Mapinduzi na serikali watakuja kuona namna gani wanaweza wakakusapoti kwa hali hii ambayo imetoka. Lakini vile vile tuchukue tahadhari inayotangazwa na serikali kwamba kipindi hiki kuna mvua nyingi na upepo wa kimbunga. Kwa hiyo tuchukueni hizi tahadhari sana sana tunaposhauriwa kwamba mina
Hapa tulipo tupo nyumbani kwa katibu mwenezi wa CCM tawi la Msufini. Sisi ofisi ya mbunge tukiambatana na Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wa vitongoji hivi viwili, unaona Msufini pamoja na Bondeni Pwani, kuja kuangalia maafa yaliyowakuta ndugu zetu kwa ajili ya upepo wa kimbunga kilichotokea ambacho kinaitwa kimbunga Hidaya. Hivyo basi sisi kama ni ofisi ya mbunge, Mheshimiwa Omari Juma Kipanga ametutuma tuje kuhakiki majanga waliopata wananchi wake, unaona, baada ya upepo mkubwa huu kutokea hapo juzi na jana. Hivyo basi Mheshimiwa Omari Juma Kipanga anawapa pole wanamafia wote kwa hali ambayo iliyotokea juzi. Tunajua wanamafia wameathirika, kuna watu wamepoteza nyumba, lakini anajua kwamba kuna watu wamepoteza mali, kuna watu wamepoteza vyakula. Hivyo yeye ni jukumu lake kwa sasa hivi kuhangaika kuja kuona watu wa Mafia wanapata msaada gani juu ya serikali kwa haya maafa ambayo yaliyotokea. Basi Mheshimiwa Omar Juma Kipanga yeye mwenyewe ameamua kusitisha shughuli za bunge na ameomba ruhusa siku ya Alhamisi saa 3 asubuhi atafika Mafia kuja kuwaona wananchi wake wa Mafia wote waliopatwa ajali hii ya upepo ambao uliopita juzi. Hivyo basi Mheshimiwa Omar Juma Kipanga anawapa pole watu wote na anasema kwamba tuchukue tahadhari kipindi hiki ambacho upepo mkali umepita na ardhi zikiwa zimeshiba maji. Hivyo kuna minazi mirefu ambayo inaweza ikaanguka bila hata ya upepo, kwa sababu minazi imekuwa mikubwa, mizizi yote ipo nje. Hivyo na ardhi kwa kuwa imejaa maji, basi inaweza ikapata hitilafu saa yote, wakati wote ikawa inadondoka. Tuwaombe, Mheshimiwa Omar Juma Kipanga anawaomba wenye minazi hii, wengi wenye haya majumba wamejenga majumba haya kwenye minazi ya watu, basi na wao wawe na huruma za binadamu. Mnazi ambao umekaa vibaya, umelenga nyumba ya mtu, basi Mheshimiwa Omar Juma Kipanga anaomba kwa huruma ya huyo mtu, basi ule mnazi autoe ili mradi ukatwe kwa kunusulisha matatizo na mambo mengineyo ya maafa yatakayokuja kujitokeza kwa kipindi hiki ambacho kigumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Omar Juma Kipanga yeye binafsi ameonana na watu wafadhili mbalimbali kuwaeleza na kuwaomba misaada juu ya swala hili la Mafia lililotokea. Tunaamini siku zote Mafia upepo unavuma, lakini sio upepo huu uliovuma jana na juzi. Hatujawahi kuona. Tumezoea kuyaona magharibi, sijui tumezoea kuona kaskazi, tumezoea kuona matilai, unaona kusi, lakini sio upepo mkubwa kama huu ambao uliotokea. Tunaona vitu vingi ambavyo vimepotea. Hivyo basi kwa kipindi hiki kigumu, Mheshimiwa mbunge wenu anawapa pole sana, na yeye atashiriki siku ya Alhamisi kuwepo Mafia hapa. Mafia mzima atapita kuangalia matukio haya, wananchi wake walivyoathirika na mvua hii kubwa ambayo iliyofanyaje iliyotokea. Baada ya hapo, Mheshimiwa Katibu, sisi kama ofisi ya mbunge hatuna zaidi kubwa tu tunakuomba useme neno kwa hili ambalo lililotokea.
Ndio. Ndio. Ila jambo moja ambalo nitaliomba kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi, eneo lote la Msufini tumezingirwa na minazi, lakini kinachotokea hapa ni kwamba hao wenyewe sisi wametuuzia, hatukuja kiolela. Tulinunua viwanja Tukakabidhiana, lakini wanachokifanya sasa hivi inakuwa kama wanatukomoa. Kwa sababu mfano jana wamekuja mtendaji wa kijiji. Mimi nimemuomba mwenye eneo hili haniuzie huo mnazi. Huo mnazi alifikia kunitamkia kwamba nitoe 300,000 wakati mimi tayari nimeshapata haya maafa. Ninaamini huu mnazi amefikia kukubali baada ya mimi kwa kweli nilichukua hasira. Nikafikia kumwambia bwana, tukio lolote litakalotokea hapa mimi nakusteti wewe, kwa sababu sasa hivi naamini kabisa unakusudia. Na wakati maafa yameshanitokea, alafu wewe leo unakuja kuniambia mnazi, na wewe mnazi wenyewe ulikuwa unapiga ile kabisa, unataka ishara yote ya kuanguka tena. Baada ya tukio hilo kufikia kwa watu kumuomba, ndugu yake ndio aliyemweza. Huo mnazi mimi nimeuziwa kwa 100,000. Sasa angalieni kwamba serikali nayo vile vile, sisi humu hatukuja kwa kuvamia. Sisi humu tulikuja kwa ridhaa yao, walituuzia. Lakini inapofikia kutukuta maafa, ina maana hawana huruma hata kidogo na sisi. Kwa hiyo serikali nalo lichukue mkondo wake liangalie, kwa sababu sawa ni mnazi sisi tumeshaukuta. Lakini tukija kuangalia kibinadamu, sisi tunaishi na familia humu. Leo hivi kati ya mnazi mmoja kuupoteza mnazi mmoja au kuipoteza familia, serikali ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaumia zaidi? Kwa hiyo naomba sana serikali iangalie swala la minazi Msufini. Bado matatizo yatakuwa yanaendelea kila siku.
Kitongoji cha Bondeni Pwani, nikiwa pamoja na uongozi wa chama, tuko katika kukagua maafa ambayo yaliyotokea Bondeni Pwani pamoja na Msufini. Hapa sasa hivi tuko kwa ndugu Sylvester Msufini. Sisi tulishatoka tayari Bondeni. Kwa hiyo kama inavyosemwa au inavyoelezwa, tuwaombe wenye minazi, sisi ni ndugu zao, ni rafiki zao ambao tumewaomba viwanja wakatugaia kwa mauziano, lakini pia tutakapowaomba pia watuuzie minazi, wasitukomoe, watuuzie minazi kwa bei ambayo inayokidhi haja ya kiserikali. Basi tukiona kwamba huu mnazi unaweza kutoka, basi nasi tunaweza tukaulipa, basi tulipie hilo. Kwa hiyo kwa hilo napenda kushukuru kwa wakati huu. Tunatembelea sehemu nyingine ili kuona maafa yaliyotokea zaidi. Asante sana.
Mimi naitwa Hassan Abdalla Mkinaki, ni mjumbe wa kamati ya siasa na pia ni mjumbe wa serikali ya kitongoji cha Bondeni Pwani. Tupo hapa katika kuungana mkono na viongozi wetu wa chama kuja kututembelea kwenye vitongoji vyetu hivi viwili ili radi kuja kuangalia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tupo hapa katika kwa kushirikiana pamoja serikali pamoja na chama kwa pamoja kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ili ombi langu mimi ni kama narudia tu tena, hii swala la minazi lingekuwa litolewe sana kipaumbele kuweza kuokoa maisha. Hili swala la minazi litolewe sana kipaumbele liweze kuokoa maisha ya binadamu. Sina la zaidi.
Ramadhani Alfani Makuka ni mkazi wa kitongoji cha Msufini. Maafa ya minazi yanatuasili sana, yaani mara hii nyumba zimedondokewa minazi. Serikali tuangalie nao wenye minazi yao wanaamuaje. Papo hapo kuna wananchi wengine wanateseka barabara, yani kuna barabara imetengenezwa, mifereji imeletwa ubazi wa kwetu, ubazi wenyewe uliopelekwa kule kwa wananchi, kuna majumba ya udongo, majumba ya udongo yanadondoka, ukiangalia watu wazima hawawezi kuchimba mfereji. Kwa hiyo serikali ije huku je kutuangalia sisi wananchi tunapata tabu wa Msufini. Kuanzia kutoka Kichangachui kuja Msufini shule mpaka kuja Msufini huku kote tumeathirika na mvua na maji ya barabara yanatuharibu, mifereji waliotuongozea huku. Kuna watu wazima hawawezi kuchimba mifereji, kuna watu wazima hawawezi, nyumba zenyewe za udongo, hamna nyumba zilizokuwa za matofali. Kwa hiyo tunaathirika, tunaomba serikali tuangalie.
Mimi naitwa Zamba Rashid Zamba, ni mkazi wa Msufini. Ila Msufini nilivyokuja kuhamia huku nilikutana na watu wenye maeneo yao. Nikaja nikaomba eneo la kujenga kibanda cha kuweza kuishi na familia yangu. Ila sasa katika kuomba nilipewa nafasi, nikaelewana nao, tukakubaliana kile nilicholipa nikakilipa, nikaanza ujenzi. Ila nikajikuta kwamba unapokuwa umeshajenga, wewe unakuwa ni mtu ambaye umeshajenga tu, huthaminiki kwa lolote lingine. Hata kama mtu mwenye aliyekupa eneo akaja akakwambia bwana, mimi mnazi huu usiutoe na usitoe, kwa sababu yeye anajali maslahi yake ili haangalii maisha yako wewe na familia yako. Lakini kibinadamu ninavyojua, Mtu anapoishi sehemu inabidi athaminike, na yule mtu ambaye anahusika na eneo hilo akujue kwamba wewe ni binadamu. Lakini kwetu sisi Msufini hilo swala liko mbali sana, na sio kwamba serikali hilioni, inaliona. Ukiangalia katika swala la barabara minazi, tunakosa barabara kulingana na minazi ambayo iko sehemu ambayo barabara ingeweza kupita au barabara za mitaa, lakini wenye minazi wanakwambia hii minazi haitoki. Kwa hiyo hatuna miundombinu ya barabara, hatuna miundombinu ya kuishi kwa amani. Sisi siku zote maisha yetu ndo haya, mnazi unatuvunjia, tunaingia gharama, na isitoshe unaweza kukuta mnazi unakuvunjia nyumba. Mwenye mnazi anakwambia huu mnazi mimi napasua ambao ni wangu, hali ya kuwa wewe umeshakukubali, umeshakuharibu. Na pia mnazi uko pembeni ya nyumba, unajua leo kesho utaniharibu, anakwambia nipe hela. Sasa ukajifikiria, mimi ni binadamu, nimeshaharibikiwa namna hii. Wewe nakwambia mimi ili niokoe maisha yangu, hebu na huu hapa uangalie. Anakwambia nipe hela, hiyo hela umeitoa wapi wakati wewe bado hapo pa kujisitiri hujapapata kwa wakati huo, bado unaambiwa hela utoe. Sasa hapo kidogo sisi swala hili linatuchanganya sana, kulingana kwamba tunapokuja tunakubaliana kwa amani, tukishahamia basi sisi hatuna faida wala hatuna maana kwao. Hilo serikali tunaomba mtusaidie ili tuweze kuangalia inakuwa suluhu ipatikane kati ya sisi na wale ambao wanaotukaribisha kwenye mashamba yao.
Sisi tunaitaka hapa Msufini Mianzini hapa minazi ilikuwa mirefu yote, tunahitaji itolewe kwa sababu barabara inazuia. Mpaka sasa hivi unaona majumba yote yashakatika katika, chini umeme wote upo chini, hapa kote hakuna hata umeme. Kwa maana tunakuombeni serikali mtusaidie kwa hilo. Asante sana.